Inue Bwana kwa kinywa chako, mwambie wewe ni Bwana, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu na utukufu, mfalme mwema, mfalme wa utukufu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ndiwe Mungu uliyetukuka, peke yako ndiwe mfalme wa wafalme, hakuna na hatakuwepo Mungu wa kulinganishwa na wewe, Mungu wa kufananishwa na wewe. Acha tuliinue jina lako, acha tulitukuze jina lako e Bwana, maana peke yako wewe ni Mungu, wala hakuna Mungu aliye kama wewe.
Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Haleluya.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa neema yako Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Hebu sema, e Bwana Yesu, niko hapa jioni ya leo. Ninakuhitaji kwa neema yako. Ninakuhitaji kwa Roho yako Mtakatifu. Katika jina la Yesu, ninaenda kinyume na kila mawazo mabaya yaliyo nje ya neno lako. Kwa jina la Yesu, ninateka nyara kila fikra ipate kumtii Yesu Kristo jioni ya leo, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Shangilia Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Mwambie mwenzako ni Ijumaa nyingine tena. Unaweza unamwambia mwenzako unaangalia chini. Mwanga. Haleluya. Mwambie mwenzako ni Ijumaa nyingine tena ambaye imempendeza Bwana uwepo mahali hapa. Amen. Pigie Yesu makofi tena. Najua ibada kama hizi za Ijumaa za ukombozi ni neema ya Mungu kukujalia kuweza kufika, kwa sababu mara nyingi shetani hataki ufunguliwe. Bwana asifiwe. Yaani shetani hapendi mtu afunguliwe. Shetani anataka mtu aendelee kuishi maisha ya kinyonge. Mungu atusaidie. Lakini yule ambaye amejaliwa, basi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Juzi kuna mtu mmoja aliniambia ndoto yake. Nafikiri ni Mama Sam. Cha ajabu nikapata ufunuo mkubwa kupitia ile ndoto aliyoniambia. Bwana asifiwe. Na nikapata ujumbe huu ambao naamini kwamba tutapelekana nao kwa mwezi mzima, wiki 4 hizi, kabla hatujaenda kwenye mkutano wetu wa Injili wa mwezi wa 6. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa inabidi ili somo uandae peji yake, yani usichanganye changanye mara Sunday school mara nini mara kimepanda kimeshuka, ili hata tunapokuwa tumefika kuhitimisha basi una uwezo wa kurudia. Amen.
Una uwezo wa kurudia na kuendelea kufanya maombi. Amen. Tutaenda kujifunza somo linalosema kuharibu na kusambaratisha roho za miungu zinazotufuatilia. Kuharibu na kusambaratisha roho za miungu zinazotufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Miungu ni nini? Miungu ni nguvu za kiroho zinazoabudiwa katika jamii ama makabila mbalimbali. Miungu ni nguvu za kiroho zinazoabudiwa katika jamii ama makabila mbalimbali, zikiaminiwa kuwa na mamlaka na uwezo juu ya maisha ya binadamu. Zikiaminiwa kuwa na mamlaka na uwezo juu ya maisha ya binadamu. Bwana asifiwe. Ni roho zinazoabudiwa katika jamii ama makabila mbalimbali zikiaminiwa kuwa na mamlaka na uwezo juu ya maisha ya binadamu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa tukishughulikia juu ya madhabahu. Amen. Na tunafahamu kwamba kila madhabahu ina mambo manne ili iwe hai. Na mtu yeyote akiyatekeleza hayo mambo manne, haijalishi kwamba ni aina gani ya madhabahu anayoiabudu ama anayoitumikia, ina uwezo wa kuleta matokeo anayoyataka. Bwana asifiwe. Narudia. Madhabahu kama madhabahu ina mambo manne muhimu ambayo mtu akiyafuata na kuyaamini na kuyatekeleza ina uwezo wa kuleta matokeo mazuri. Haijalishi kwamba ni aina gani ya hiyo madhabahu anayoiamini. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukashangaa kwamba kwa nini inakuwa hivi? Kwani kuna watu ambao waliwahi kupataga matatizo wakaenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji wakapata kile wanachokitaka, si ndio? Si wapo? Kuna watu ambao walikuwa kama Wapare tunasema veta homa. Homa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile wanavyoenda kuabudu ama kuomba kwenye zile roho zina uwezo wa kuleta matokeo. Zamani ilikuwa tunaambiwa hivi kwamba labda linapigwa debe, si ndio eh? Kwamba kesho ni menda. Wangapi wanajua menda? Haleluya. Kesho ni menda. Ina maana kwamba kesho kama ni menda, hakuna mtu kwenda shamba, kwa sababu pameonekana kuna wadudu hatari, si ndio eh? Wanaokula nini? Mimea. Kwa hiyo ili watokomee, menda. Na wanaifanya hiyo, alafu baadaye inaleta matokeo.
Si unanielewa? Bwana asifiwe. Sasa haya mambo manne ambayo yapo katika madhabahu, nafikiri tulishajifunza. Namba moja ni Mungu wa hiyo madhabahu, miungu wa hiyo madhabahu, ambayo sasa ndio operation ambayo tutakuwa tunaifanya. Pigie Bwana Yesu makofi. Juu ya nini? Miungu, Mungu wa hiyo madhabahu. Kitu cha pili ni kuhani ama mmiliki, mtunza kilinge wa hiyo madhabahu. Namba tatu ni ibada ambayo inafanyika kwenye hiyo madhabahu. Na namba nne ni sadaka inayotolewa kwenye hiyo madhabahu. Sasa haya mambo manne ni muhimu ambayo yanakamilisha nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo mtu yeyote akiishi kwa kanuni na adabu na heshima kwa haya mambo manne, hiyo madhabahu haijalishi ni aina gani, lazima ilete matokeo mazuri katika maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa hata wewe ambaye unamwabudu Mungu katika roho na kweli, kama haya mambo manne utayaishi na kuyaheshimu, utamjua Mungu wa madhabahu hii, utamtambua kuhani wa madhabahu hii, utaitambua ibada ya madhabahu hii, utatambua sadaka unayoitoa kwenye hii madhabahu. Nataka nikuambie huyu Mungu atakuwa ni wa tofauti kwenye maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Bila kupunguza hata kimoja. Maana unaweza ukasema unamheshimu Mungu wa madhabahu, lakini ukamdharau kuhani wa madhabahu. Unaweza ukafikiri kwamba unamheshimu Mungu na unamheshimu na kuhani wa madhabahu, lakini kwa upande wa ibada ukawa huna heshima na ibada. Naona eh? Unaweza ukasema kwamba mimi Bwana nahudhuria ibada vizuri na nabarikiwa, lakini ukawa sadaka yako unayoitoa kwenye madhabahu haigusi moyo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ili madhabahu ilete matokeo mazuri, lazima uishi kwa kuiheshimu kwa haya mambo manne. Pigie Bwana Yesu makofi. Biblia inasema kwamba hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni, si ndio? Katika kanuni za kufanikiwa kwa Mungu lazima uishi kwa nidhamu ili Mungu alete matokeo mazuri katika maisha yako. Pima ibada unayoabudu, pima sadaka unayoitoa, pima heshima unayomheshimu ya Mungu wa hiyo madhabahu. Lakini kwanza lazima umjue. Amen. Umjue kwamba ni Mungu aina gani. Ni Mungu mwenye kuogofya, ni Mungu mwenye kutisha. Bwana asifiwe. Manake ni kwamba kama kwa biashara yako unawahi kufungua, kwa kazi yako unawahi, je, kwa Mungu huyu ambaye unamwabudu una hofu gani na yeye katika mambo yake? Maana yake ni kwamba yeye hazoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hivi vitu vinne ni muhimu sana uweze kuvijua ili madhabahu iweze kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Twende tuangalie jinsi roho za miungu zinavyoweza kufuatilia maisha ya mtu. Jinsi roho za miungu zinavyoweza kufuatilia maisha ya mtu. Mtu mmoja anisomee Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 3. Jinsi roho za miungu zinavyoweza kufuatilia maisha ya mtu. Roho za miungu. Twende haraka haraka. Wafalme wa kwanza sura 19 mstari wa kwanza na wa 3 unasemaje?
Anasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli
Ahabu anamwambia Yezebeli
habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya.
Aliyoyafanya nani? Eliya. Ngoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ahabu anamhadisia mkewe Yezebeli juu ya mambo ambayo Eliya ameyafanya. Amen.
Amina.
Amefanya mambo gani Eliya?
Na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Aliwachinja manabii wote wa Baali kwa upanga.
Anasema ndipo Yezebeli akampeleka Eliya,
Akampelekea Sikiliza, Yezebeli anampelekea taarifa Eliya, anampelekea ujumbe nani?
Eliya ujumbe. Eliya.
Eliya. Nisikize kwa makini, nisikilize kwa makini. Amen.
Kusema miungu,
Sikiliza, miungu
wanifanyie hivyo na kuzidi.
Miungu wanifanyie hivyo na kuzidi,
nisipokufanya roho yako kesho.
Nisipo
Nisipokufanya roho
yako kesho.
Napo wakati huu,
Panapo wakati huu,
kama roho yako ya mmojawapo wa hao,
kama roho ya mmojawapo ya hao.
Naye alipoona hayo aliondoka akaenda akaihifadhi roho yake.
Akaenda aihifadhi roho yake.
Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa leo tutaangalia hapa kwa Elijah. Amen. Hatutaenda mahali pengine kwa sababu tutaenda kituo baada ya kituo. Sijui tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafahamu kisa cha Eliya? Eliya alikuwa nabii wa Mungu. Tena nabii mkubwa wa nani? Wa Mungu. Aliomba mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Akawa anatafutwa na Ahabu ili aweze kuuawa. Lakini Eliya, Mungu akamwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu.
Amina.
Akaenda akamwambia Ahabu, haiwezekani tuwe tunabishana kila siku kwamba Baali ni Mungu au Mungu wa Israeli ndiye Mungu. Sasa na tufanye mchezo fulani. Ita manabii wako na watumishi wako, tujenge madhabahu, tuweke sadaka, tufanye ibada. Unaona eh? Tujenge nini? Madhabahu, tufanye ibada, Tuweke sadaka.
Amina. Amina.
Vitu vingapi hivyo?
Vitatu.
Vitatu. Alafu mwisho Mungu atakayejibu kwa moto.
Moto.
Manake vile vitu vitatu tayari vimeshakamilika. Madhabahu imejengwa, sadaka iko juu yake, ibada inaendelea.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana wale manabii wa Baali wakajichanja chanja, wakaimba nyimbo nyingi ili sasa Mungu wao aweze kushuka. Biblia inasema kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri hakuweza kujibu.
Amina.
Ibada imekuwa kame. Ibada ambayo haina Roho Mtakatifu, haina ufunuo, imekuwa kame. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Taratibu zote zimekamilika. Ikafika wakati akasema sasa nikaribieni mimi. Eliya naye akajenga madhabahu, akaweka sadaka. Sawa eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akafanya nini? Ibada. Akamuita Mungu, akasema, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu na ya kwamba mambo haya umeyafanya ili ugeuze mioyo ya watu wako wapate kukurudia wewe.
Amina.
Wakati anatamka vile, Biblia inasema moto ukatoka mbinguni ukashuka ukaramba ile sadaka, ukaramba ile maji, ukaramba ile mavumbi. Watu wote wakasema hakika Bwana ndiye Mungu. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akajidhihirisha mbele ya Eliya, mbele ya mtumishi wake.
Amina.
Si kuna mtu mmoja anaelewa jioni ya leo? Sasa Eliya anatoka kwenye ile move, anakutana na ujumbe wa Yezebeli. Unamwambia hivi, kesho majira kama haya na kuapia. Anasema akampelekea ujumbe akusema, miungu wanifanyie hivi, miungu. Sasa Eliya alikuwa anatambua nguvu iliyokuwa katikati ya miungu. Akasahau kwamba Mungu wake ni mkubwa kuliko miungu. Kwa hiyo hofu ikaingia ndani ya nani? Ya Eliya. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hofu ikaingia ndani yake. Akakimbia. Leo watu wengi wanakimbizwa. Wanakimbizwa kwenye ndoa, wanakimbizwa kwenye biashara, wanakimbizwa kwa sababu ya miungu inawatia hofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wengi wanakimbia kwenye huduma kwa sababu miungu inawatia nini? Hofu. Eliya akaogopa, akakimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Miungu kazi yake ni kutia mtu hofu. Kumtia nini? Mtu hofu. Asahau kuwa Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi unaweza kufanya huduma kubwa, lakini roho za miungu zikawa kikwazo kwako. Unaweza ukafanya huduma kubwa kama Eliya alivyofanya huduma, lakini roho za miungu zikawa zinampinga, zinamtia hofu. Na utatambuaje kama kuna roho za miungu ambazo zinakufuatilia? Mara nyingi kuna watu wanaota wanakimbizwa na ng'ombe. Ng'ombe. Ng'ombe ni aina ya miungu. Kama unaotaga ndoto unakimbizwa na ng'ombe, ama unasukumwa na ng'ombe, ama unatokewa na mang'ombe, fahamu kwamba kuna roho za miungu ambazo zinakufuatilia. Bwana asifiwe.
Amina.
Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika, Musa akaenda akaomba, akaenda kuomba, akachelewa. Wakamwambia Haruni, tutengenezee miungu. Walitengeneza ng'ombe. Walitengeneza nini? Ng'ombe, miungu. Wakasema kwamba hii ndiyo miungu iliyotutoa Misri. Jina la Mungu litusaidie.
Amina.
Hii ndiyo miungu iliyotutoa wapi? Misri. Wapendwa, Mungu hana shida na wokovu wako. Mungu hana shida na maisha yako. Miungu haina shida na wokovu wako. Miungu haina shida na maisha yako. Miungu inachopambania ni hatima. Hatima yako. Ndio kazi ya miungu. Yaani hiyo si kwamba haijaabudiwa, haiabudiwi. Sawa eh? Kwa hiyo kama haiabudiwi, Ina maana kwamba umeshaikataa, umeshaiasi. Sasa inachokifanya miungu ni kwamba yo inachotaka ni kuhakikisha kwamba hatima yako hautoboi. Yaani kama ni maskini utaendelea kuwa maskini, kama utakuwa kuachwa kwenye ndoa utakuwa unaachwa, kama utakuwa mtu wa kukataliwa utakuwa unakataliwa, kama utakuwa mtu wa mikosi utakuwa mtu wa mikosi, kama utakuwa mtu wa madeni utakuwa, kwa sababu ile miungu kazi yake ni kuhakikisha kwamba inadili na hatima. Hatima, hebu sema hatima.
Hatima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hatima inadili na hatima yako. Kwa inapambana na wewe kuhakikisha kwamba hautoboi. Kuna mtu mmoja ananielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema miungu na itufanyie hivi. Mara nyingine miungu inaleta roho za mauti. Unaona eh? Kuna watu ambao wakati natafakari nikapata ufunuo kwamba kuna watu wengine ambao yani wanahangaika, ile miungu inaleta upinzani, unakuta kwamba wanapambana, alafu Waswahili wanasema wanatoboa. Wakishatoboa tayari mauti inawakamata ta. Yaani mtu amehangaika we, kashapata pesa, hata hajajitumia, kafa. Mtu anasoma we, labda kasoma kamaliza chuo, sasa kaajiriwa, ndio anaingia kwenye ajira tu, pa mauti. Miungu hiyo. Na miungu itufanyie hivi. Tunapambana, anajenga nyumba yake, anajenga nyumba yake, kisha kamilika, akiingia tu pa kifo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo kila miungu iliyosimama,
Leo kila miungu iliyosimama ninaiharibu kwa jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu.
ninaiharibu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Miungu haina shida na, ina shida na hatima. Na hiyo anasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hem, somee Kutoka 12:12. Tumalizie hapo twende tukao. Kutoka 12:12.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana nitapita katika nchi,
Sikiliza, maana nitapita
katika nchi ya Misri usiku huu.
Usiku.
Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Na wanadamu na wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Unasikia eh? Nitapita usiku wa leo, nitapita katika nchi ya Misri, nitaua kila mzaliwa wa kwanza na nitaleta hukumu juu ya kila miungu. Manake Mungu aliona kwamba pamoja na kwamba nitawapiga wazaliwa wa kwanza na nitawatoa watoto wangu wana wa Israeli, lakini kuna kitu kinachoitwa nini? Miungu. Nisipokishughulikia bado tatizo liko pale pale.
Amina.
Na ndio maana unakuta kwamba wakati huyu Musa anafika kwa Farao, Musa anafika kwa Farao, anashika fimbo. Anaambiwa na Mungu, tupa hiyo fimbo chini. Anapoitupa ile fimbo inageuka kuwa nini? Nyoka. Farao naye anaita waganga wake na miungu yao, wanatupa fimbo naye inageuka kuwa nini? Nyoka. Lakini nyoka wa Musa akameza nyoka zote za Farao. Sema amina.
Amina.
Manake ni kwamba kulikuwa kuna ubishani wa miungu kujua kwamba ni Mungu gani anaye nguvu.
Amina.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amina.
Ukijikuta umpambanaji sana na una bidii sana na una ndoto sana, lakini unakwama sana, jua kuna miungu ambayo inashindana na wewe.
Amina.
Lazima Mungu leo tushushe hukumu kwenye hiyo miungu. Sema amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Jamani, amina.
Amina.
Lazima hukumu ishuke kwenye nini? Kwenye hiyo miungu.
Amina.
Iachie hatima yako katika jina